Hii ni nini? Unajua huu ni uhalifu.
Rebeka, hii ni silaha nyingine, ni silaha mpya kabisa ambayo nitakuelekeza namna ya kuitumia. Ah, mbona tumeshawaangamiza, wamekwisha. Ah. Nitakufundisha namna gani ya kuitumia hii silaha. Hawa lazima tuwaangamize. Nakwambia tena.
Kivipi?
Sikia, ujue wajinga kwanza wao wenyewe kwa wenyewe waelewani. Wamemteka Mabula. Hii clip karekodi McDonald. Lakini ameingizia, anataka sauti ya Nkwabi iingie ndani ya hii clip. Sababu ya kunitafuta mimi, alitaka tu deepfake ionekane sauti ni ya Nkwabi ili aweze kumuini. Sio, unaelewa vizuri? Ndicho hasa alichoniitia McDonald. Unaweza kaamini?
Kwa hiyo na wewe kabisa umekubali kufanya hivyo?
Eh.
10. Ah.
Sasa milioni 10 zinaanzia baby, milioni 10 kwenye biashara kwani kuna shida gani?
Mariam, 10.
Eh.
Ah. Sasa milioni 5 ya nini?
Milioni 5 tena?
Eh, milioni 2.5 haikutoshi?
Sasa milioni 2.5 unafanya biashara gani?
Ah. Hebu kachukua 500,000 pale kwenye drawer.
Hem, kuwa serious bwana. Sasa mbona unaondoka tujamaliza? Msabi.
Na kwanza mmejuana vipi?
Rebeka, hii ni kazi yangu ujue. Hii ni kazi yangu na mimi nafanya kazi nyingi sana. Hii ni kwambie tu kwa taarifa yako, ni connection kubwa sana. Hawa mabwana hawa walipata namba yangu kutoka kwa watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Unajua mimi hizi kazi nafanya na watu wengi sana. Sasa kutokana na hilo namba zangu zipo sehemu nyingi. Kwa hiyo bwana ndio akanita, na alafu alivyokuwa bwege hajui kama hii video original nimebaki nayo. Licha ya kwamba kwenye kazi jicho lake lilikuwa halitoki pale anapofanya kazi. Tumefanya naye kazi mwanzo mwisho, lakini nimebaki na hiyo video, yeye hakujua. Niambie sasa, mpaka sasa siri zao ninazo, si Nkwabi si McDonald, yaani hawa wote wako hapa sasa hivi, hawana ujanja wowote. Mimi nachotaka kujua Rebeka, wewe Nkwabi alikuitia nini?
Ah, haikuwa issue. Yani Nkwabi anaandaa event ya kuifufua baa yake na amepanga kualika viongozi wengi mashuhuri ndani na nje ya nchi.
Hiyo ni habari njema. Sasa hiyo ni habari njema.
Unataka kufanya nini tena?
Subiri. Another event, si ndio?
Mr. Nkwabi? Sorry. Sasa hivi? Okay, sawa. Kwa sababu mi natokea dukani, basi ngoja niunganishe.
Hebu muda mwingine unaniacha basi. Hebu niache nifanye mambo yangu angalau hata kwa free. Yaani kikucha tu kuongea maneno maneno, yaani kama spika kigodoro jamani. Ah.
Msabi. Alafu Msabi usinifanye mimi mjinga. Sio, unielewa? Umekuja kwangu huna hata mia, huna hata pa kulala. Na kupokea sasa hivi unaniletea dharau.
Yaani mimi sina pa kulala. Eh? Yaani mimi nimekosa pa kulala. Hapo ninapokuja kulala hapa unaona kama vile mnakosa pa kulala, si ndio maana yake? Wewe chizi bana hujapona.
Zitaisha tu hizo hela, na zikiisha utanikumbuka. Endelea kuwa na kiburi, sizo vihela vyako hivyo ndo vinakupa kiburi.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, Mariam, unatakiwa uelewe. Sawa? Fanya mpango rudi kwa Lea. Mimi kukulea wewe siwezi. Rudi kwa Lea au tafuta kazi ya kufanya. Hizi pesa mimi nilizipata kwa damu. Ninavyosema damu ni damu kweli. Yaani nimetoa damu ndo nimepata pesa. Yaani sio masiara, ndo uhalisia. Sio unanielewa? Na unajua kabisa mjini hapa hakuna cha bure. Salamu na kutema mate ndo vya bure. Nimetoa damu ndo nimepata pesa. Yaani sio masiara, yaani nimetoa damu napata pesa. Sasa hiyo milioni 10 ya kukupa wewe mimi sina. Kaitafute wa kuipata.
Kweli mtenda anasahau. Yaani wewe sasa hivi ukumbuki kama mimi nimekukaribisha kwangu?
Bwana wewe usinisimange bwana. Mbona hela za kwangu mwenyewe unaanza kunisema? Au unataka iwe vipi sasa? Yaani siwe nisingekuwa na hela hapo ungenisema. Ah, na hela unanisema vipi?
Unalalamika kama umeumbwa milioni 100.
Hiyo hiyo ulioniomba siwezi. Siwezi. 10 wewe unaiona ndogo? Mbona 10? Ya Mungu, maana matamu yangu ungefikiria mara mbili. Milioni 10. Ni pale unajua nauza picha ngapi nipata milioni 10? Unajua nauza picha ngapi?
Kwa hiyo umeninyima.
Sio nimekunyima hela ninayo, lakini kukupa sikupi. Milioni 10 nyingi sana. Nyingi sana. Yaani 10 nyingi, utanisamehe ndugu yangu. Siwezi kukupa milioni 10. Hiyo kwetu wenyewe sijatuma hata hela ya unga.
Sasa unavaa viatu usiku unaenda wapi?
Baba nataka kumchanga, nataka nitoke peku peku kisa usiku au?
Unaenda wapi?
Mbona una nani sana? Yaani naenda wapi vipi yani? Yaani unavyonishtumu yaani unanifikiria vibaya. Yaani ungejua sasa.